Leo nataka nizungumzie habari ya madhara ya mafuta ya upako. Madhara ya mafuta ya upako. Mara nyingi tumekuwa tukisikia watu wanasema upako, wanasema mafuta ya upako, wanasema sijui mtumishi huyu ana upako sana. Yaani upako, upako, kuna vitu vingi sasa hivi vimekuwa ni vya upako. Kuna mafuta ya upako, kuna chumvi ya upako, kuna maji ya upako, kuna vitu vingi sana kimsingi ambavyo vinazungumzwa kwamba ni vya upako, ni vya upako. Tukiangalia katika Biblia huwezi ukalikuta neno upako. Neno upako huwezi ukalikuta kwenye maandiko, halipo. Halipo kabisa neno upako, lakini unaweza kuona linatumika kwa sehemu kubwa na limekuwa maarufu sana neno upako, lakini kimsingi kwenye Biblia halipo. Unaweza ukasikia mtumishi huyu ana upako, kuna huyu ana upako, hiki ni cha upako, hiki ni nini, lakini ukiangalia hilo neno kwenye Biblia, ukisoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, huwezi ukakuta neno upako kwenye Biblia, maana yake halikutumika kabisa wala halipo kwenye Biblia. Lakini mara nyingi upako, neno upako linaashiria nguvu za Mungu, nguvu za Mungu au nguvu za kiroho zinazoweza kufanya mambo makubwa, nguvu za Mungu zinazoweza kufanya mambo makubwa, labda kuponya watu, yes, na vitu vingine kama hivyo. Leo nitazungumzia kitu kimoja ambacho, kifaa kimoja ambacho mara nyingi kinatumika na watu wanasema ni cha upako, na kimekuwa kikizungumziwa sana kwamba upako hiki ni cha upako, hiki ni cha upako. Kimsingi katika Biblia kilitumika, na kitu hicho ni chumvi. Chumvi, kama unasikiaga kuna chumvi, watu wanaita ya upako, watumishi wanaita ya upako, watu wanaita ya upako, wengine wanauza, wengine hivyo wananunua hivyo. Lakini huwezi ukakuta chumvi ya upako kwenye Biblia. Na nimeshakupa tafsiri kidogo ya neno upako, huwa linatumika kama nguvu za Mungu au nguvu za kiroho ambazo zinaweza kufanya mambo makubwa, neno upako, lakini kimsingi kwenye Biblia halipo. Chumvi ilitumika na mtumishi wa Mungu Elisha kwenye hiki kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 2 na mstari tuanzie wa 19. Maneno ya Mungu inasema hivi: watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi mahali hapa, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea, akatia, akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Naona hapa mtumishi wa Mungu Elisha alitumia chumvi kuponya maji yaliyokuwa mabaya na kuiponya ile nchi au ile ardhi ya nchi ile ambayo ilikuwa watu wakilima watu haiwapi mazao. Wakamwambia hapa watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Maana yake nchi kuzaa mapooza, maana yake ilikuwa wakilima watu hawapati kitu. Yaani kulikuwa kuna roho ya uharibifu kwenye ile nchi au kwenye ile ardhi. Lakini pia yale maji yalikuwa hayafai, hayanyweki. Sijui yalikuwa yana kitu gani, lakini yalikuwa hayanyweki. Yakini yalikuwa machungu, lakini yalikuwa hawawezi kuyatumia kwa namna yoyote ile yale maji. Sasa walipomuomba mtumishi wa Mungu Elisha, Elisha akawaambia leteni chumvi. Akachukua ile chumvi, Biblia inasema akarushia kwenye yale maji, akayambia yale maji, Bwana Mungu asema Amekuponya, hakutatoka tena kufa wala kuzaa mapoza. Na Biblia inasema kweli kabisa yale maji yakawa yameponywa, yakawa yanafaa, yakawa mazuri, na ile nchi au ile ardhi ikawa imeponywa, ikawa tayari ni nzuri, ni njema, na watu wakaanza kulima na kufanikiwa. Sasa hiki ni kifaa kimojawapo ambacho kilitumika katika Biblia na watumishi na mtumishi wa Mungu Elisha alitumia chumvi kuponya ardhi na kuponya maji, kutoa ubaya, kutoa kitu kibaya hapo ndani. Sasa chumvi hii katika nyakati za leo watu wanatumia kiimani kama Elisha alivyotumia kiimani. Watu wanatumia, na kutumia sio vibaya, na kutumia vitu kama hivi kiimani kama vilivyotumika kiimani sio vibaya, kwa sababu tayari vilishatumika kwenye Biblia na nyakati hizo, na vilileta matokeo mazuri katika maisha ya watu na katika maeneo mbalimbali. Sasa ilitumika chumvi ikaleta matokeo mazuri kwa sababu ilitumika na mtumishi wa Mungu. Sasa nataka nikuambie kitu kwamba chumvi hiyo hiyo inaweza ikatumika vibaya na ikaleta matokeo mabaya, kwa sababu ilitumika kiimani ikaleta matokeo mazuri kwa sababu ya yule aliyoitumia au kupitia yule aliyoitumia. Lakini chumvi hii pia ikitumika vibaya inaweza ikaleta matokeo mabaya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 13, Mathayo 5 mstari wa 13, Biblia inasema, haya ni maneno ambayo Yesu alikuwa anayasema. Akasema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiharibika, ikiwa imeharibika, itiwe nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila utupwa nje na kukanyagwa na watu. Yesu anazungumzia habari ya chumvi, lakini sasa hazungumzii chumvi kama chumvi, anazungumzia watu kama chumvi. Watu kama chumvi, mtu kama chumvi. Anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itiwe nini hata ikolee? Anasema haifai tena, haifai tena. Maana yake chumvi inaweza ikaharibika isifai. Sasa hapa Yesu anasema ninyi ni chumvi, maana yake watu au mtu. Hakutumia chumvi kusema hii chumvi inaweza ikamfanya mtu awe kitu kingine. Hapana, ila alisema ninyi ni chumvi. Kwa nini alisema ninyi ni chumvi? Maana yake utendakazi ulio ndani ya chumvi ndio utendakazi unaweza ukawa ndani ya mtu. Ndio utendakazi unaoweza ukawa ndani ya mtu. Kama chumvi inavyotumika kwenye chakula kuleta ladha, sawa, mtu anaweza akawa chumvi. Mtu anaweza akawa chumvi kwenye maisha yake, kwenye maisha ya watu, kama vile chumvi inavyotumika kwenye chakula, kwenye vitu fulani fulani, ikaleta matokeo mazuri, ikaleta ladha kwenye chakula, ikafanya jambo lolote zuri. Anasema sasa ninyi ni chumvi, manake ninyi pia ni chumvi. Sawa? Anasema lakini chumvi ikiwa imeharibika itiwe nini hata ikoree, haifai tena, hutupwa. Maana yake mtu anaweza akawa chumvi. Mtu anaweza akatumika kama chumvi na akaleta matokeo mazuri kwenye maisha ya watu na kwenye maisha yake, kama chumvi inavyoleta matokeo mazuri kwenye vifaa mbalimbali, kwenye vyakula mbalimbali, kwa jinsi ambavyo inatumika ili ilete matokeo mazuri. Sasa kumeibuka na wimbi la watu ambao wamegeuza matumizi halisi. Wamegeuza matumizi halisi ya hii chumvi ambavyo ilitumika kwenye Biblia na mtumishi wa Mungu Elisha na wengine ambao wamewahi kuitumia. Waliitumia ili kuleta matokeo mazuri kwenye maeneo mengine, lakini utashangaa leo watu wanaitumia chumvi kufanya biashara na ni watumishi wa Mungu kabisa. Maana yake Kama chumvi inatumika na mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kumsaidia mtu katika shida aliyonayo yeye mwenyewe au kwenye eneo lake, sio vibaya, lakini imani ikatumika kupitia jina la Yesu. Imani ikatumika kupitia jina la Yesu. Kama chumvi inatumika, lakini itumike kupitia imani, kupitia jina la Yesu, kwa sababu mbali na hapo kuna madhara ambayo yatatokea kwenye imani za watu, kwenye imani za watu. Kwa sababu gani? Elisha alitumia chumvi lakini hakuuza chumvi. Yesu alizungumzia chumvi lakini sio ya kuuza. Lakini siku ya leo matumizi ya chumvi yamebadilika, sio tu kusaidia watu, ni kufanya biashara kanisani, ni kufanya biashara kiroho. Sasa haya ni matumizi mabaya ya chumvi, kwa sababu watu wameaminishwa kwamba chumvi hii utakaponunua iliyotoka kwa fulani itakusaidia, itafanya 1 2 3, itafanya 4 5, itafanya 6 7. Wameaminishwa hivyo, na watu kweli wamenunua chumvi za upako, zinaitwa chumvi za upako, chumvi za upako. Watumishi mbalimbali, baadhi ya watumishi wanaziuza.